Wakenya 104 waliuawa na polisi mwaka uliopita. Wakenya wengine 55 walitekwa nyara katika kipindi hicho, kulingana na ripoti iliyotolewa leo na muungano wa mashirika ya kupigania haki za binadamu maarufu kama Missing Voices. Mwanahabari wetu David Muthoka ameandaa taarifa kamili.
Kenya imegeuka kuwa taifa la mauaji ya kiholela na utekaji nyara wa Wakenya. Ripoti ya Missing Voices inaonyesha jumla ya visa 159 vya mauaji ya kiholela na utekaji nyara viliripotiwa kati ya Januari na Disemba mwaka uliopita, vikiwemo visa 104 vya mauaji na visa 55 vya utekaji. Mauaji haya ya kiholela yalitukia zaidi mwezi Juni, ambapo Wakenya 38 wanadaiwa kuuawa na polisi mwezi huo. Wakenya wengine 11 waliuawa mwezi Julai, 9 walisafirishwa Jongomeo mwezi Agosti, wengine 9 wakauawa Aprili, huku 8 wakiuawa Februari. Maafa mengi yalitukia jijini Nairobi, ambako Wakenya 38 walipoteza maisha, wengine wakiuliwa Kiambu, Kajiado, Migori, Kakamega, Nakuru, Uasin Gishu na Makueni. Nairobi pia ilikuwa paradiso ya watekaji nyara, huku Wakenya 18 wakitekwa nyara jijini mwaka uliopita, wengine 17 wakitekwa nyara Kajiado na wengine Kiambu, Machakos na Nakuru. Jaji mkuu mstaafu David Maraga ameongoza Wakenya kukemea visa hivi.
Behind each statistic in the report are human beings. Behind each statistic in the report are harrowing experiences of the family members.
Can we hold our police officers accountable? Not all police officers are bad. That's not the notion that we're saying. But we're saying the ones who are bad must be rooted out.
IPOA is investigating 60 deaths across the whole country, from Nairobi to Kisumu to Mombasa, everywhere. And they only have 77 investigators against a demand and approved staff establishment or sorry, of investigators of 650.
Ripoti hii inaashiria kuwa maisha ya binadamu yanazidi kupoteza dhamani humu nchini. Ukatili huu hauwezi kufumbiwa macho tena, huku sasa wito ukitolewa wa uwajibikaji na haki. David Muthoka, NTV, Nairobi.